Karibu sana mdau wa soka. Leo klabu ya soka ya Young Africans wameweza kuwasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa Taifa, wakitokea nchini Sudan ambako walikuwa wameenda kucheza mchezo wao wa mzunguko wa pili na Al Hilal, na wakaweza kupoteza kwa bao 1-0. Hapa tuko na mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele akizungumza machache vile ambavyo walipoteza mchezo huo na yote ambayo yanajiri na pia wakijiandaa na kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Mwamba 5. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.
Kesho ni hapa mbele hapa, lazima tufanye vizuri.
Nini kilikuwa kigumu msimu huu kutoboa kwenye Champions League?
Ni ile mechi ya kwanza hii tulicheza huku kwetu, ilitakiwa tuishinde hapa, lakini kwenda kuangalia matokeo kule, vile tulitoa sare hapa, ndio ile ilikuwa shida sana.
Kauli ya kwamba Yanga inacheza vizuri lakini haiscore kwenye michuano hii ya Champions League imekaaje kwenu?
I score.
Yes.
Ukisema I score sielewi, kwa sababu mechi ya kwanza ya kwanza tuli Zalan ya tulishinda ya Al Hilal hapa tukadraw 1-1, alafu ukisema atufunge sielewe.
Dhidi ya Zalan mlishinda, lakini nafasi nyingi kama zilikuwa zinapotea. Kwa maana
Mayele, labda mliondoka ukasema kwamba mnakwenda na confidence na mnakwenda kupata ushindi. Tatizo lilikuwa wapi mpaka mkashindwa kupata ushindi mkiwa ugenini?
Ya tuliondoka na confidence ya kusema ni kwa sababu na wao walijitahidi hapa nyumbani kwetu tukadraw nao, na sisi tuliondoka na confidence ya kusema tuenda kuwafunga kule kwao, lakini ni matokeo ya mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, ni dabi nyingine ambayo inafuata sasa, na msimu huu pia katika dabi mlifanya vizuri, yani mechi ya ufunguzi mwa ligi mlifanya vizuri sana, lakini mnakwenda kukutana na Simba.
Sasa mnaelekea katika dabi.
Pengine mpango ukoje, na tayari mmeshaanza kuzungumza mipango ya kuelekea kwenye mchezo huo?
Bado hatujaanza kuongelea nini mambo ya dabi. Tulimaliza jana tukaongelea mambo ya nini ya kimataifa, alafu mambo ya Simba tutaangalia kesho mazoezini.
Maswali yamekuwa mengi sana kuhusiana na kocha, na bahati nzuri wewe unafanya naye kazi, kocha Nabi. Wengi wanaanza kuwa na mashaka naye kwenye mechi za kimataifa. Kwako wewe, napenda nipate tathmini kutoka kwako. Kocha unamuonaje hasa kwenye hizi mechi za kimataifa ambazo wengi wameshaanza kupata mashaka? Wanaamini kwenye ligi anafanya vizuri, lakini bado kuna mashaka kwenye mechi za kimataifa.
Ukisema kocha hajafanya vizuri kimataifa, mimi sielewi, kwa sababu tumecheza mechi 4, tumefunga mechi 2, tumedraw mechi 1 na tukafunga mechi 1. Ni matokeo.
Umekuwa mbabe wa dabi ya Kariakoo, labda kuwarejeshea imani lakini pia furaha wananchi, unaweza kuwaambia nini kuelekea dabi ya Kariakoo?
Ndio nilisema jana tuliongea kuhusu mambo ya kimataifa, mambo ya dabi tutayangalia kesho mazoezini.